Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Leo niko na exclusive interview. Nimebahatika kuwa kati ya watu ambao wanafanya naye interview kipindi ambacho ameingia kwenye muziki. Ni safari mpya tena kwenye muziki wake ambayo anaenda kuifanya. Anaitwa Tuern, tumezoea kumuona kwenye mitandao akimake headlines kwa vitu mbalimbali. Lakini leo tuje kuzungumzia muziki. Ameachia track yake mpya. Alitutizi muda mrefu sana kwamba anaenda kuingia kwenye muziki. Lakini baadaye tukaona amekaa kimya kidogo hivi. Baadaye tukaona tena huyo Tuern ametangaza kuingia kwenye muziki rasmi. So tutazungumza mambo mengi sana tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 ya kubashiri nchini Tanzania. Tuern, mambo?
Mambo poa, inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Niko poa kabisa, sijui wewe.
Fresh bana, nimekuona live mara ya kwanza bana.
Yeah.
Una haki watu wapigane, watu wafanye vingine vyote.
This is me.
You're so beautiful.
Asante, asante.
Pendeza sana kwanza.
Asante.
Tuern, wewe ni mtu maarufu sana kwenye mitandao. Walishindwa kukuweka zaidi wakuweka kwenye grupu gani, lakini kwa sasa tunakuweka kwenye grupu la mwanamuziki kwa sababu umeingia rasmi kwenye muziki. Nataka kwanza nifahamu Tuern, kabla ya kufanya muziki, ni kitu gani ambacho alikihisi kipo kwenye entertainment na anastahili kuishi kwenye ulimwengu wa burudani?
Unajua wanawake wako wachache. Lazima niongeze nguvu upande wa wanawake. Lazima niongeze nguvu. Nimekuja kuongeza nguvu.
Kuongeza nguvu. Why haikuwa kwenye movie, utake over kwenye movie ukaamua kuingia kwenye muziki, au kwa sababu watu ambao wamekuzunguka wanafanya muziki?
Kwa sababu na passion na music.
Passion na music.
Nayo passion kubwa sana. Kuachana na sijui na bongo movie blah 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 blah. Lakini music ndo unaishi sana kwangu.
Okay. Sawa, kwa nini 2022 umekuwa ni mwaka ambao Tuern kaamua sasa naweza nikaingia kwenye muziki? Unajua ulikuwa na ukaribu na ma producers wengi sana, au kwa kipindi chote hiko ulikuwa unajifua?
Umepatia uliposema najifua, kwa sababu nilikuwa sitaki kufanya mziki kwanza nikiwa mimi mentally siko sawa. Nilikuwa sitaki kufanya mziki nikiwa nimekonda. Nilikuwa sitaki kufanya music kama nikiwa mambo yangu mengi hayajakamilika. Kwa nafikiri this time is the right time for me to do music. Yeah.
Wow, hongera sana kwa hiyo.
Asante.
Siri, track mpya mjini. Tumezungumzia nini kwenye Siri kwa mtu ambaye hajaitazama au hajaisikiliza hiyo ngoma? Nani ka produce? Imekuchukua muda gani kukamilisha project hii? Lakini pia why Siri umeamua kuanza kuitoa? Najua katika chaguzi zako za ngoma na ukicheki ulikuwa na rekodi unajifua. It means kuna ngoma nyingi sana hapa katikati. Why ukachagua Siri ndio track yako ya kwanza?
Kwa sababu na kwanza nafanya kazi na Makodi. Makodi, namjua David Makodi. Yuko pale Mavid Records. Mimi Makodi akati tunafanya Siri, alishauri hiki ndio kilikuwa kitu kikubwa. Wewe mwenyewe umeona mapokezi ya Siri yalivyokuwa. Nimepokelewa vizuri tu. What am I supposed to say tena? Nataka niseme nini tena nimesahau?
Kwa nini Siri ilikuwa ya kwanza?
Kwa nini Siri ilikuwa ya kwanza? Ndio ngoma ambayo nimeshauriwa studio. Kwa nafuata wale watu ambao walinibeba toka nyuma, toka naanza kidogo dogo, niko chini 2019 ile. Makodi yalikuwa ni mchango mkubwa sana na Yadi. Ndo walinifanya wao nikapata kufanya Siri, nikapata kumaliza Siri ndani ya siku mbili tu, kwa sababu Siri nimerekodi siku mbili time, 2 days time. Yeah.
Sawa, kwa kuna project nyingine ambazo umezifanya pia.
Yes, zipo nyingi.
Sasa hivi Tuern una managers, una kila kitu, timu ambayo inahakikisha kwamba inasimamia muziki wako vizuri.
Manager ninaye, ila kiujumla ninasimama mimi kama mimi.
Solar finance na vingine vyote.
Yes, nasimama mwenyewe. Ila manager yupo.
Sawa. Wewe umekuwa karibu sana na wasanii, umekuwa karibu na Diamond, umekuwa karibu na S2kizzy, umekuwa karibu na wasanii wengine kibao. Msanii gani ambaye alikuwa ni mentor wako sana kukuelekeza kwenye muziki kwamba unaweza ukafanya hiki, unaweza ukafanya kile?
Kiukweli ni Zuchu alisema naomba nisikize nyimbo yako moja. And then nikamsikilizisha nyimbo ilikuwa 2020 mwezi wa 4 ule, sijui mwezi wa 5. Ambaye naomba, no, mwezi wa 7, mwezi wa 7 ilikuwa mwezi wa 7. Nikamsikilizisha akasema hivi, ila ukifanya hivi, ukifanya hivi, akanipa ushauri, alinipa na ushauri. Kwa mpaka ushauri mpaka leo nimeutumia.
Umemtengeneza Tuern wa leo.
Yeah, Zuchu alisaidia.
Katika akili yangu mimi niliwaza kama Tuern akiamua kuingia kwenye muziki, basi track yake ya kwanza itarekodiwa chini ya Pluto Republic. Why not?
Pluto unajua nimefanya nao kazi? Alafu hivi manager, hivi kazi ngapi bado Pluto tumefanya nao? 4. Zaidi ya 5, zaidi ya 5. Kwa hiyo mtegemee bado zipo. Zipo, lazima zote niziachie.
Yeah.
Pamoja na yote ambayo nasemekana kwamba ilitokea, tutafika huko.
Okay. Yalitokea nini?
Hayo mengine kwenye mitandao.
Sio kweli. Sio kweli. Wewe unasema nini kimetokea kwani?
Tutazungumza huko kote.
Haya, zungumza tuone.
Hivi TUERN mwenyeji wapi vile?
Mimi ni Mnyakyusa.
Kumbe nyumbani kabisa bana.
Kabisa, huko ni?
Kwenye kuongea hapo ndo kuna shida.
Ah, pole.
Unakipiga vizuri?
Ah, sio sana, lakini ukiongea huwezi kuniteta. Kwa sababu mama yangu ni speaker mzuri sana. Mama yangu mimi ndo anaongea sasa Kinyakyusa ile chini nje ndani.
Sawa. Watu wengi ambao hatujawatambua umaarufu wao kupitia muziki wamekuwa wakiingia kwenye muziki wanasuasua pia. Lakini pia maneno, matusi yanakuwa mengi. Mfano nikimtolea mfano Hamisa Mobetto. Hamisa alipitia changamoto nyingi sana, wanamtukana, wana nini na nini, wezi, unavamia fani, unachukulia poa muziki, hii ni biashara na vitu kama hivyo. Maneno yako mengi, matusi yako mengi. Umejipangaje kutoka katika kile kifungo ambacho Hamisa Mobetto alikipitia pia na mastaa wengine ambao walikuwa waigizaji au warembo tu kwenye mitandao ya kijamii wakaamua kuingia kwenye uimbaji?
Mi nafikiri watu wajue kwamba mimi mziki sijavamia. Sijavamia kabisa. Yaani hii fani ya mziki niko nayo, hata marafiki, yani jamaa, manini na nini, wote hao walikuwa kila kikao wananiona exactly kabisa, wananipicture mimi kwenye music. Kwa hiyo sijavamia. Mimi nimekuja kuonyesha kitu cha ukweli, watakuwa sawa tu.
Umejipanga fresh, lakini comment umeonaje za watu pale kwenye Instagram huko? Maana Instagram ndo uwanja tu fulani hivi ya kujitambia zaidi.
Yaani nilitegemea watu sijui wanishushua, wanifanye nini, ndo kwanza wanazidi kunimotivate, wananipa na moyo kabisa, like keep it up. And I'm keeping it up.
Video lini?
Video Friday.
Friday umesha shoot kabisa kila kitu.
Nishamaliza.
Jiti kama shilingi ngapi tumetia hivi?
Hivi budget imezidi kama shilingi ngapi? Kiukweli kabisa sijafanya approximation. Utaambia? Tutaambia kiukweli kabisa tumefanya tu vitu, hatujafanya kujua kwamba yani sijaandika hili swali nimekuwa nimejiuliza jana usiku. Nisema nikikaa nikitulia nitaandika kwenye media tour, nitakuwa napita nawaambia. Lakini bado sijapiga mahesabu, nimefanya kazi.
Sawa. Tueni tuambie sasa kuhusiana na issue nzima ambayo juzi kati hapa imetikisa kidogo Instagram. Ulifuta picha zote. Kwanza turudi nyuma kidogo. TUERN kusema naingia kwenye muziki sio leo. Muda mrefu sana ulisema unaingia kwenye muziki. Kuna obstacle yote ambayo ilitokea katikati hapa ukaamua mute kwanza kidogo?
No, hakukuwa na obstacle yoyote. Sema nilikuwa nasubiri go ahead kutoka kwa universe. Ulimwengu. Bana, mimi ni mtu mkuu sana, naamini sana katika ulimwengu. Msicheke. Msicheke, mimi siwezi fanya chochote bila ulimwengu, ulimwengu mzima kunipa mimi go ahead. Mimi ni mtu mmoja na imani ambayo itakuja kuwashangaza kidogo baadaye. Nitaongelea kuhusu imani yangu baadaye. Wacha sasa hivi tuongee kuhusu siri.
Sawa. Ilikuwaje ukaamua kufuta posti zote? Unachukia past yako, unaichukia past yako in short.
Ah, far from close. Sichukii kabisa, sina jutio lolote la kujutia chochote. Nilifuta picture zile kuposti picture ya Diamond sababu ndo Diamond ujue ni mhandsome eh. Hapana, picha kali zaidi. Kwanza ile tu ile ile nataka hivi nishaifuta ile na iposti nyingine leo jioni.
Kwa nini uliamua kuanza kupost ya Diamond na sio ya msanii mwingine?
Nani tena mwingine atani inspire mimi zaidi ya kama si Diamond?
Oh, Diamond kwako ni inspiration tu.
Mimi nimealikwa kwenda Zanzibar. Diamond mimi amenikatia ticket, Diamond amenikatia, ameniwekea makazi, kila kitu ya kufikia napoenda kufikia, hospitality yote amefanya yeye. Lakini nimeenda kumtazama yeye kwenye show, najipicture mimi. Ai, najiona mimi. Nilikuwa najiona mimi tu pale.
Lakini hapo hapo TUERN ulishawahi kuhusishwa kutoka kimahusiano, kimapenzi na Diamond.
Hatujawahi kuwa mapenzi, yani hatujawahi kuwa kwenye mapenzi mimi na Diamond.
Lakini umeshawahi kukutana nazo hizo?
Ila wamesha. Kumbuka wamesha, mimi nakwambia.
Haipo, haijawahi kutokea hiyo.
Haijawahi kutokea na haitotokea.
Haujawahi kutamani kuwa kimapenzi na Diamond Platnumz?
Haitokuwa.
Haujawahi kutamani?
Haiwezekani, haitokuwa. Yaani siwezi kabisa, simpicture kabisa. Simuoni kabisa.
Umesema mhandsome, umesema mnini. Manager amesikia hapa.
Manager yule pale.
Ni mhandsome, nini mnini. So ni mtu fulani ambaye unamuadmire.
Kumadmire, yes. Kama vile ningeweza kumadmire Beyonce au Mularo au Chris. Kwanza unajua mimi nampenda sana Chris Brown. Ushakuona na post picha zake sana? Ushakuona? Yeah, it's the same thing. Kwa Diamond pia.
Hata mkikaa 18 wawili tu nini fresh, yani we don't feel anything.
Yani kama robot yani.
Lakini ana sifa zote za kuwa na wewe kimapenzi au hana hizo sifa?
Sijawahi kumtazama kwa upande huo, sijawahi kumfikiria hata anaweza kuwa chochote juu ya chochote. Hawezi. Niamini mimi.
Walimwengu 8 mstari wa 8 unasema kwamba ndoa ilimshinda Tueni watu, lakini
Hilo swali nimejibu leo The Switch Sijawahi kuolewa.
haujai kuolewa,
Never ever.
haujai kuishi na mtu.
Sijawahi kuishi na mtu kwamba bwana hii pika pakua ni bwana mimi I'm this person and I really like my space yani. Kwanza mimi nikikaa na mtu tu dakika 2 dakika 3 naboreka. I want to be by myself. Like I want to be by myself.
Kwa hiyo ndoto za kuolewa kwako hazipo kwa sasa.
Kwa sasa hivi sijioni mimi napitia vitu vyote hivyo na vitu vingi vya kumaliza. Hebu imagine kwanza tumeingia kwenye muziki, kwanza nianze tena na nini? Nianze swala la
Kwani ukiolewa kitu gani kinapungua Tueni?
sidhani kama kitu chochote kitapungua, kuna chochote kitaongezeka. From what I know, inabidi tujifunze mistakes.
Umejifunza nini past zako, labda kwenye familia, kwa marafiki au kwenye nini ambacho kinakufanya Tueni usitamani kabisa kuingia kwenye ndoa?
Sio pasti zangu, sio pasti zangu mimi ndo zinanifanya mimi sijui kunikatisha tamaa, sijui blah blah blah, blah blah blah. No. Watu tu au marafiki na ulili nao, ndugu zangu, watu baki, kila mtu analalamika the same thing. Kila mtu analalamika the same thing. Why would I nijiingize kwenye tatizo kama hilo for no reason?
So ni
Ili kutafuta title. Mimi sitafuti title. Wanawake wengi nimeona wanatafuta title. Ndio mwisho wa siku hiyo title hawezi kuikeep.
wazi kwamba Tueni hata kwenye mahusiano yake hawezi kudumu kwa muda mrefu, kwa sababu misingi ya mahusiano huwa ni uvumilivu, ups and downs zinatokea. Huwezi kudumu kwenye mahusiano na mtu ambaye pengine akakupitisha kwenye barabara fulani ya rafu hata mara moja.
Mimi siamini mtu anaweza akanipitisha kwenye barabara sijui fulani. Mimi naamini katika mimi kujipitisha katika barabara fulani. Kwa hiyo sijui, yani sipiki hicho kitu kabisa yani.
Mtu akizingua unapiga chini, endelea maisha mengine.
Si kwanza kabla hata hajazingua I can feel it and then nazingua mimi kabla hajazingua.
Hujawahi kuwaza watu jinsi ambavyo marafiki watakavyo count mahusiano yako kwamba sasa hivi yule jamani yule tena, jamani Tueni.
Hajawahi yani sijawahi kuonyesha kwamba bana huyu ndo huyu.
Mbona ficha?
Kila kitu ni siri kama nyimbo yangu.
Au ndio yale mambo unaambiwa bwana nikutana moja na Lanka hiyo, unaambiwa unamtoa hapa Piskali mpaka Zanzibar kule, umelipa zako hoteli ya nyota 5, maisha safi kabisa, alafu anakuposti mkono.
Hapana, hapana.
Naweza kaendelea Lanka? So bwana Tueni, stories zilikuwa nyingi sana. Mimi nimekutana, nimejaribu kukufuatilia kidogo. Unajua sometimes waga ni low key fulani hivi. Ukiamua kuchachuka kidogo Instagram unachachuka. Ukiamua kidogo cool down na kufuatilia. Hii story ya wewe kuolewa najua umekutana nayo, mimi si wa kwanza. It means umekutana nayo pia miaka mingi sana, si ndio?
Miaka mingi sana.
Na watu wengi wakasema bwana Tueni bwana alishindwa kuvumilia kwa sababu shemeji alisafiri, sijui kuja kurudi, jamani na kutafuta maisha kuja kurudi, ndio kipindi kile sekeseke la Tueni kuhusishwa kutoka kimahusiano na Diamond.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Yani hicho kitu unachokiongea kwanza sikijui, jamaa gani kasafiri kwenda wapi? Sio kweli, jamaa anakaa huko kwao, katulia huko kwao, hajawahi kusafiri kwenda kokote.
Hivi bondi yako wewe na Diamond Platnumz ilianzia wapi? Kukutana mpaka kuaminiana? Maana Diamond alikusogeza karibu, itimiza amekuamini sana.
Ilianza toka 2014 kwa sababu ya Romy Jons. Mdogo wake alikuwa rafiki yangu. Yeah.
Johnson ndo
Yaani, yeah, wakina kipindi kile sijui wakina nani nani wanafanya fanya mazoezi kule, wakina nani wale Mose Iyobo Wakina Mose wako Sinza, kipindi wanakaa Sinza kule. Tulikuwa tunaenda pale nakutana kina Bisandra, Esma Platnumz, sijui Juma Lokole, tunaenda zetu tuna enjoy, tuna hivyo. Au ukifika pale wanapika, wamepika sijui pilau nini na nini. Vitu kama hivyo, we eat nini na nini.
Wewe unadhani kwa nini watu walikuhusisha sana by that time wewe kutoka na Diamond?
Mimi mzuri, unanionaje kwani?
Cause
Mimi mzuri, so wakisema vyovyote waache tu wakipa, hamna shida.
wala umi sio shida zako.
Mimi naumiaje? Kama roboti.
Tueni wa roboti.
Unaijua hiyo? Kama roboti.
Na wewe wakati Diamond ni mshikaji wako, watu wanaongea kuhusiana na wewe kutoka naye kimahusiano. Nataka nifahamu wewe na Diamond by that time mkikaa mkizungumza kwa kile ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, mlikuwa mna discuss katika engo gani nyinyi wawili?
Mimi na yeye hatujawahi kukaa tukaongea kwamba bwana inaongelewa hivi, inazungumzwa hivi. Hatujawahi.
Na wala boyfriend ambayo ulikuwa naye kipindi hiko hakuingia na doubt kuona unahusishwa kutoka kimahusiano na mtu ambaye ni star, anatoka na watu wakubwa nini kama hivi?
Sikuwa na boyfriend kipindi hiko. Kwa hiyo hakukuwa na mtu yoyote wa kusema lolote juu ya chochote. Nilikuwa ni mimi tu.
Ila baadaye ulivyokuja kuingia kwenye mahusiano na mtu, hakuwahi mtu kukuuliza kwamba wewe TUERN bana, wewe huyu vipi huyu? Yaani kukuuliza kama sisi ambao tunakuuliza.
Yaani ujue kwanza tuanze hivi, ujue mimi ni free spirit. Na nimekwambia hapa, nimekujibu ile swala kwamba mimi nikikaa na mtu naboreka. Nachoka. So mtu akilalamika sana,
Ameachwa.
me I just can't keep up with the bullshit. And why unalalamika ovyo?
Mtajua nyinyi wenyewe
Ndio utajua mwenyewe, so utajua mwenyewe, utajua wewe mwenyewe na roho yako.
na roho yako.
Cause mimi nimekwambia mara ya kwanza, mara ya pili hutaki kusikia, then basi I can't keep up.
TUERN nikiangalia moyoni mwako kachumba kama penzi akapo kabisa. Kumpenda mtu.
Unafikiri?
Kapo kabisa au kachumba. Ongea maneno fulani ya kijasiri ya kiroboti fulani hivi.
Amna, so inabidi niwe kama kirobot hivi, lakini sio kama ni robot hivyo.
Ulishawahi kuumizwa pengine ikakupelekea kutoamini tena mapenzi?
Far from, kwa sababu sijai kuumizwa eti.
Hujawahi kuumizwa?
Yaani siku zote kwanza uje mimi sasa, yani kuhusu mimi uje ikoje? Najuaga ukweli kabla ya ukweli. Mfano labda nakuta niko na jamaa, jamaa haniamini mimi. Mimi najua jamaa haniamini. Kwa hiyo siwezi kwenda kujisumbua kumwaminisha. Namwacha. Ukija kwa ukiamini miaka imepita, nimesha move on, hakuna shida. Muda umeshapita. Sasa hivi.
Salale. Salale.
Mimi naamini
Hujawahi kuumizwa kabisa.
nisiwe tu mwongo, mimi nipo kama robot.
Bana, TUERN katika vitu ambavyo pia vimekuwa wengi wakiuliza sana ni kuhusiana na uhusiano wako wewe na mtayarishaji wa muziki namba 1 kwa mujibu wa tuzo za muziki Tanzania, namaanisha S2Kizzy. Wewe na S2Kizzy mko vipi?
Yule rafiki yangu. Alafu nimesema hivyo leo nimewambia watu ukweli. Alikuwa rafiki yangu, alikuwa ananisaidia kweli kunipush kwenye upande wa muziki. Na alikuwa kwa sababu kipindi kile kama ulivyosema kwamba nilikuwa na watizi na watizi na watizi na muziki na muziki, then nikaja nikapotea tu ghafla blah blah blah, nikasafiri nikaenda Dubai nikafanya mambo mengine.
Alikuwa
Kwa kipindi kile alikuwa ananishauri kwamba fanya muziki, fanya muziki. Ni mtu mmoja alikuwa ananipush nifanye sana muziki, lakini mimi mwenyewe kuna vitu vyangu nilikuwa sijaagana navyo. Nikasema wacha nichukue tu muda wangu, nikachukua kweli muda wangu.
ukamtenga kwa sababu ya yeye kukuforce kufanya muziki.
Namna uwezo tu ukawa na kila mimi kwanza mimi hapo kwenyewe hapa sina rafiki hata mmoja. Kwa nini? Mimi nimekwambia na I like my own space. Mimi nikikaa na watu hata wanawake kama wakiwa wanaongea maongezi fulani hivi, kwanza mimi siwezi kukaa na mtu anaongea eti namwambia kesho napata milioni 4 asubuhi. Yeye akasema, "Hey, uongo. Get out." Unaijua hiyo? Get out. Siwezi kukaa na mtu ambaye hawezi kuamini chochote juu ya chochote.
Kwa hapo sijaona sababu ya S2Kizzy kuwekwa pembeni hapo sasa.
Nimemweka pembeni kama watu wengine watakavyowekwa pembeni, ila mimi na yeye kazi na yeye tulishamaliza. Tulipomaliza kazi nilibidi nichukue nafasi yangu nijitenge.
Haujawahi kutoka naye kimahusiano?
Hatujawahi kutoka kimahusiano. Hivi nimesema hivi leo nimeshasema tena.
Baddest.
Baada yes nilitoka naye.
Wow, Baddest unazari sana. Si kwa sababu katokea Mbeya.
Sugizi naye pia ametokea Mbeya hivyo. Lakini mimi ni date tu na Barisa ambayo ilikuwa ni muda mfupi na watu hivi nishasema hivyo leo. Yeah, tena nishasema.
Umesema lakini hapa wataka kusikia leo.
Hivi nishasema hivyo. Hivi nilipiga hiyo. Nilitoa hiyo bana. Niwaambia watu ukweli.
Baddest bye bye.
Baada bye bye.
Kauvunja moyo wake.
Sidhani kama nimeuvunja, nafikiri kiukweli kabisa.
Kaumongonyoa.
Mimi nafikiri yuko sawa.
Sawa. Ushikaji lakini upo, yule producer pia na ni msanii.
Ngombe kitu, hapo sina ushikaji na mtu yeyote katika hao wawili eti.
Okay, chana mtu hata ushikaji hamna.
I don't give a fuck man.
Ex nenda salama.
Kacheza unakochezaga.
Wewe.
Unaijua hiyo?
Sijui hiyo mpya. Roboti, kiroboti.
Kama robot.
Kama robot. Siri juu ya siri. Ushe kuliago kanda ukalia, kitu gani kilikukalisha ndani ukalia siku hiyo? Ukiachilia mbali mapenzi, ukiachilia mbali kitu gani, ulikaa ndani ukalia sana? Share na sisi.
Nililia kwa sababu nilikuwa naongea na universe. Uje mimi naashumu hapa tulipo tupo ndani ya box mimi na wewe. Unaelewa? Nililia nikiwa ndani ya boxi, lakini ashumu box yetu mimi na wewe lipo jikoni na watu wapo jikoni hapo wanapika, ila box yetu liko hapa.
Assume tumekaa ndani ya box. Sio, unanielewa ninachokisema? Kwa hiyo wale watu kila ninachokiomba kitu kizuri, kila ninaponung'unika wananisikia.
Ushawahi kusoma philosophy?
Mimi hapana. Na
Una principle fulani za kirasta nini za kiphilosophy zaidi.
kwa sababu mimi nimeingia katika kikundi kimoja cha imani kinaitwa Spiritual Awakening.
Kiko wapi hicho?
Kipo popote pale utakapoamua.
Meneja, nichukue msanii wako, sitaki kumuona mimi, simtaki. Sasa spiritual nini afu mtu mwenyewe muone jinsi alivyo.
Spiritual Awakening.
Simtaki mimi meneja.
Kabisa mimi hata mtu yote asipokuwa na spiritual awakening, asipojua kwamba aoni vitu kama vilivyo, mimi unamwacha nyuma.
Hiyo yani spiritual awakening nimesema eh?
Awakening.
Ipo ni dini au ni watu kutoka imani tofauti tofauti wameamua kujiencourage wao wenyewe?
Ni mtu yoyote yuko nayo ndani. Ila hivi ngoja nikuulize swali. Ushawahi kujiuliza kwa nini unajua vitu fulani na ukujua kwa nini unajua ila unajua? Unajua imetoka wapi hiyo knowledge? Kwa sababu you are awakened, sema hujafanyia kazi vitu fulani, kwa huwezi kupata information moja kwa moja. Ila unaweza ukapuuzia ukasema kwamba nilijua tu. Ila kwa nini ulijua?
Mimi naambiaga watu hivi, human mind ina uwezo kufanya vitu vikubwa sana katika ulimwengu. Sawa? Lakini ukiweza kutumia ule uwezo katika 100%, kuna vitu viwili. Utaonekana chizi kwa watu kwa sababu utaishi katika ulimwengu tofauti. Ni kweli?
So kuonekana chizi, unaonekana kama hauna moyo, unaonekana kama robot. Kwa sababu unaongea vitu kama vilivyo. Tayari umeshaona in and out.
Kiufupi tu nikwambie, kutokana na hicho nilichokizungumza, ni TUERN ana 98% sasa hivi kutumia ubongo wake vizuri. Ndio maana yeye ana vitu ambavyo anaamini wengine nyinyi akiwaambia mnamchukulia kama watu tofauti vile.
Kabisa.
Ni siri hizo.
Ni siri nzito. Unajua kujua siri za universe ni kazi sana.
Sema ukiongea hivyo TUERN, mtu anaweza kusema au TUERN yupo kwenye chama huru, je, wajenzi huru, Freemason.
Mimi sio Freemason, lakini unaweza ukanititle chochote kile. Sijali hata ukisema Freemason.
Jali.
Umezaliwa mwezi gani?
Mwezi wa 3.
Mwezi wa 3, tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Tarehe 8. Hiyo ni nini? Pisces or Aries?
Sielewagi hivyo vitu.
You don't say. Hebu let's check.
Inawezekana tunatembea na vitukuu fulani hivi. Bwana meneja, leo nimepatikana leo. Leo nimepatikana. Unajua usimchukulie mtu poa mtandaoni ukamuonaona tu, watu wanaishi katika ulimwengu wao yani.
Nipe mkono wako. Sana. Tuseme kama kuchukua miezi mingi sana kuumwa au mwezi mmoja au wiki 3 kufululiza straight up. Hujaumwa kitambo. Hujaumwa kitambo mno. Na sasa hivi pesa yote ukiikopesha kwa mtu yoyote anafikiri wewe utakuwa nayo tu, kwa hawezi kukurudishia na kuchukulia poa. Mbona unacheka?
Yes.
Sipendi kufanya hivi vitu mara kwa mara, lakini spiritual awakening pia inahusiana na mambo haya ya kusoma palmistry.
Kwa hapo kuna soma hapa.
Yes, nilikuwa nakusoma wewe.
Takufuata.
Karibu.
Asante. Tuambie kuhusiana na siri, chochote cha ziada kuhusiana na track yako, itapatikana wapi? Pengine tuna mategemeo kuja na EP, album na chochote kile, collab na wasanii ambao ni marafiki zako, mtu kama Diamond Platnumz.
Yeah, collaboration na Diamond lazima, hiyo lazima. Nimeshampresentia hicho kitu, nimeshampea tayari. Yeye pia amesema kwamba nakifikiria, nimeshaongea naye tayari. Kuna collaboration pia kutoka kwa Lugha. Lugha muisubiri, kama mliona majuzi kati pia alikuwepo hapa Dar. Na kingine mimi naomba watu waendelee tu kunisupport na wanifuatilie sana katika YouTube pia. Kwa my YouTube channel naomba msubscribe sana kwa wingi. Kingine hivyo uliza swali gani tena?
Hivyo EP, album.
EP album. Kwa sasa hivi EP mtasubiri kidogo. Labda kuanzia mwezi wa 10 na excuse me. Mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza kwanza hivi manager ndio tunaweza tukawatandikia kitu kizito kweli.
Mimi pia niko tayari kwa upande huu.
Wasanii wa kike umeonekana kama kukompiti sana hapa katikati, na tumeona Zuchu alichokonoa jambo hapa juzi kati kwamba yeye sasa atolewe katika ushindani na watoto wa kike na nini na nini. Umesema Zuchu pia ni mtu wako karibu mpaka alikushauri kwenye masuala ya muziki. Ukiangalia industry jinsi ilivyo na watoto wa kike jinsi ambavyo wanafanya, unaweza kujiposition namba ngapi pale juu? Ni kwamba ni swala tu la muda.
Hebu nigene kama namba 1 hivi. Japokuwa moto wangu hujachangamka, nikiwa namba 1, najua ninachokifanya.
Hawezi kuelewa, najua.
Watanielewa. Let's give it time.
Nashukuru sana kwa time yako.
Karibu.